Leo tunamtazama Debora Fernandes,
Debora Fernandes
Bana.
moja kati ya viungo ambao wamekabidhiwa jezi namba 17, jezi ya chama.
na jezi ya De Bruyne, Kevin De Bruyne.
Patamu hapo.
Unaona eh?
Vambo huyo.
Sasa tumtazame huyu Mavambo kwa mechi ambazo amecheza mpaka hivi sasa. Kwanza tuanze na asilimia, Hans. Unampatia asilimia ngapi? Alafu tuangalie sasa wapo uwanjani ni namna gani anasakata kabumbu na kuisaidia Simba katika eneo la kiungo hapo. Karibu.
Yeah, asante. Nadhani wachezaji wengi sana wa Simba wanaotokea Zambia huwa wanafanya vizuri. Huwa wanafanya vizuri sana. Yaani Simba wana hiyo DNA na wachezaji wa Zambia. Kwa hiyo ukimtazama Debora Fernandes kutoka Mtondo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kuleta impact kubwa sana kwenye kikosi cha Msimbazi.
Yeah.
Na naweza nikasema ametumika kwenye hili eneo la katikati kwenye maeneo mawili tofauti.
Hans Samani, before hujaendelea, unamaanisha wanaocheza ligi ya Zambia au nationalities?
Yani wanaotoka ligi ya Zambia, wachezaji wanaotoka ligi ya Zambia.
Aha, okay. Sawa sawa. Hapo nimekuelewa vizuri. Kwa sababu kitaifa ni anatokea Angola.
Wachezaji wanaotoka ya Angola ya na uraia pacha na Kongo ya.
Asante sana. Yeah, na Kongo eh?
Lakini nilikuwa nazungumzia wachezaji wanaotoka kwenye ligi ya Zambia.
Hapo nimekupata vizuri.
Ya. Ukimtazama Debora Fernandes Mavambo, kuna muda mwalimu amekuwa anamtumia yeye na Mzamiru Yasin, kuna muda amekuwa anatumika na Augustine Okejepha, lakini kuna muda amekuwa anacheza na Kagoma. Kwa mfano kama mechi iliyopita alikuwa anacheza na Kagoma, na kuna muda pia huwa anacheza na Mzamiru Yasin. Sasa nianze katika game ambazo amekuwa anatumika yeye na Mzamiru Yasin, kwa sababu Simba wanacheza na 4-2-3-1, wanakuwa na sitting midfielders wawili, viungo wawili wa chini. Na akiwa na Mzamiru Yasin, Mzamiru huwa anapewa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele zaidi kushambulia. So Mzamiru ni box to box, anaenjoy zaidi kwenda kwenye box ya timu pinzani, lakini timu ikiwa inajenga mashambulizi naye huwa anashuka karibu na box lake kuhakikisha kwamba anatengeneza overload. Sasa akiwa na Mzamiru Debora Fernandes, ye huwa anatumika kama regista.
Okay.
Waitaliano wanasema ni regista. Kwa nini regista? Regista tunasema ni connector au mtu ambaye tunasema ni controller kwenye midfield, mtu ambaye ana control tempo nzima ya mchezo. Simba wacheze vipi, and then anaweza akaconnect eneo la defense na eneo la safu ya kiungo mshambuliaji. Akiwa na Mzamiru, Mzamiru huwa anapewa role ya kusogea mbele zaidi, and then Debora huwa anafanya movement za kushuka katikati ya masenta back wawili, na maanisha katikati ya Che Malone lakini pia Abdulrazak Hamza au Chamou Karaboue na kutengeneza back three ya uongo.
Abdulrazak Hamza. Shamu Karabu.
Okay.
And then kuna muda huwa anatoka katikati ya hao masenta back wawili anakuja upande wa kulia kuwa kama halfback wa upande wa kulia kuweka gadi upande ambao ametoka Kapombe. Kwa hiyo hizi movement mbili huwa anafanya sana Debora Fernandes. Nadhani watu wanaoona kupitia YouTube wanaweza wakawa wanaona. Kuna muda anaingia katikati ya center back na kuna muda anakuwa upande wa kulia. Kwa hiyo hizi movement zake ni muhimu sana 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 kwenye build up ya Simba.
Okay.
Lakini kuna muda anatoka kwenye hili eneo la center back anasogea kwenye hii zone ya 8 hapa mbele, eneo la namba 6 kabisa lenyewe. Na hapa mara nyingi sana huwa anapenda ku connect na hao ma center back kwamba anatengeneza link kati yao na yeye. Nadhani ukiangalia umbo hili hapa unapata umbo la triangle. Hili hapa triangle hii hapa.
Kipa.
Ma center back wawili, lakini pia unampata Debora Fernandes. And then ukimwongeza kipa ambaye ni sweeper keeper, mtu kama Kamara, unapata umbo la diamond.
Diamond.
Umbo la pembe nne. Kwa hiyo Debora anakuaga katika ili eneo hapa kuweza kuweka link. Na hapa pasi inaweza ikapigwa yeye mwenyewe akageuka kuwa ukuta. Kwa bana unapiga pasi inanigonga imeenda sehemu nyingine. Hataki mambo mengi sana. Lakini akiwa under pressure mara nyingi sana huwa ana tabia ya kumanipulate mpira.
Yaani kumanipulate ndo?
Yani anaweza akakokota mpira kusogea mbele zaidi. Yani akiwa under pressure anaumanipulate mpira, anausogeza mbele kuitoka pressing ya timu pinzani.
Okay.
Hiyo ability amepewa sana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukihitaji utelezi kwenye midfield unamhitaji zaidi Debora Fernandes kwa sababu ana uwezo wa kumanipulate mpira. And then ni ngumu sana kuchukua mali unless umweke chini. Kwa hiyo Simba wamebarikiwa sana kuwa na mchezaji wa aina hii. Lakini kuna muda anacheza na Yusuf Kagoma. Kagoma akicheza na Debora, Debora ndo anapewa uhuru wa kwenda mbele zaidi. And then Kagoma anabaki kama a deep lying playmaker.
Playmaker.
Yeye ndo mtu ambaye Kagoma anatakiwa kuiconnect defense na eneo la kiungo mshambuliaji. And then Debora Fernandes anakuwa na uhuru wa kwenda kushoto na kulia kwenye haya maeneo, kwenye hizi channel. Na tumeona mara nyingi sana anapata mipira nje ya box na kushuti, kujaribu kushuti yale mashuti ya mbali. Hata kwenye Simba Day nadhani watu wanakumbuka lile goli alilofunga.
Yeah.
Hata mechi
Na kuna lingine aliattempt pia, alijaribu hivyo hivyo.
hata mechi ya juzi uliona ambapo alikuwa na Kagoma pembeni, alikuwa na uhuru wa kuja kwenye hili eneo tunasema kwenye zone 14 kuweza kushuti, kujaribu.
Yeah.
Kwa bahati mbaya ile shuti lilitoka nje. Kwa hiyo akiwa na uhuru wa kwenda mbele zaidi, huwa anapenda sana kuriski, ana shoot.
Okay, sawa sawa. Sasa mimi napenda nyama na nyama lazima tuziweke hapo kwenye meza yetu, na nyama hizi ni kuhusiana na hawa wachezaji tuwachakate kwa undani zaidi. Utofauti wa Mzamiru Yasin, Debora Okejepha, Ngoma pamoja na Kagoma, hao utofauti wao ni upi? Je, ni viungo ambao wanashabihiana ama wana utofauti mwingi sana? Twende kazi.
Nadhani hawa ni viungo tofauti.
Naam.
Ni viungo tofauti ukiwatazama wote. Web Debora huwa anapenda sana kumuita disconnector, lakini kwa sifa yake sio disconnector.
Okay.
Debora ni connector, sio disconnector kabisa hata kidogo.
No, okay.
Sio kwamba ana disconnect alafu ana connect.
Hapana, connector. Yani Debora, kwa sababu ukitaka kuniambia disconnector nitakwambia ni Augustine Okejepha. Without the ball, yani akiwa amepoteza mpira sasa anakaba yeye mwenyewe.
Yeah.
Ni disconnector Augustine Okejepha, kwa sababu ni pure number 6. Kwa bahati mbaya Watanzania hatujapata nafasi kubwa sana ya kumtazama kwa sababu mwalimu inaonekana bado hajamuamini kuanza kwenye
Yeah.
First 11.
kikosi chake. And then ukimtazama Mzamiru Yasin ni mzuri sana kwenye kufanya interception na kudrive kwenda mbele zaidi. Lakini passing ability yake bado ina mashaka.
Yeah.
Yani Mzamiru Yasin huwezi kumfananisha na Debora. Umeona, huwezi. Yani passing ability ya Debora, lakini uwezo wake wa kupenya kwenye maeneo finyu, Debora ni mzuri zaidi ya Mzamiru Yasin. Lakini Mzamili ana energy, Mzamili anaweza akakimbia na akakava eneo kubwa sana la uwanja kisha kwamba anaweka protection. Kagoma ni mzuri sana akiwa na mpira. Kagoma ni mzuri defensively, na sifa kubwa ya Kagoma ambayo amewazidi viungo wote hawa ni uwezo wake mkubwa wa kuswitch mchezo. Ana uwezo wa kupiga pasi za masafa marefu. Nadhani tumemwona akiwa Singida, kitu ambacho amekuwa anakifanya. Yaani kwenye hili eneo nadhani anaweza akapiga pasi zenye sauti kweli kweli kwamba namrelease Kibu Dennis au namrelease SGR atembee pembeni. Ana hiyo accuracy.
Mbona naona Ngoma yuko vizuri sana, pasi za masafa marefu.
Nadhani Ngoma hujamtaja kwenye hiyo list yako.
Nimemtaja?
Amemtaja.
Umemtaja Ngoma eh?
Yes.
Naam.
Ah, okay. Ah, sasa Ngoma ndo master kabisa kwenye hivyo vitu.
Lakini bado ninaweza nikawa naungana na wewe katika upande wa kwamba Kagoma anawazidi wote katika engo kwamba anaweza akauswichi mchezo kama ulivyosema,
Na.
Yeah.
lakini pia anaweza kukaba vizuri na ni mwepesi kidogo kuliko Ngoma.
Vizuri ya.
Ingawaje Ngoma anaweza kupiga pasi kama ambavyo Hans anasema. Lakini mimi swali langu Hans, unajua kuna wachezaji ambao ni wazuri sana lakini watu wengi hawajui nafasi zao ambazo wana perform vizuri. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano kidogo wa nje. Enzo Fernandez ni mchezaji mzuri, lakini kuna watu ambao mpaka leo hawajui Enzo wanaupata ubora wake akiwa anacheza eneo gani. Lakini kidogo mwalimu wa Argentina anaweza kujua namna ya kumtumia. Na hii sometimes inaweza ikaja ikawa riski kwa mchezaji mwenyewe endapo atakuja kocha mwingine, kwa sababu anashindwa kujua anamtumiaje ingawaje ni mzuri.
Yeah.
Sasa Mavambo ni mzuri zaidi akisimama eneo gani? Kwa sababu kuna wachezaji ambao ni wazuri wakisimama kutokea chini kwa sababu wanakuwa na uwezo wa kufanya movement hizo nyingi kama ambavyo Mavambo anazifanya, tofauti na jinsi ambavyo akisimama juu. Ni mzuri akiwa anacheza eneo gani?
Kwa jinsi ambavyo nimemtazama Debora Fernandes, nadhani akiwa pacha na mtu kama Augustine Okejepha au Kagoma, yani kwamba Okejepha au Kagoma mmoja abaki kama deep lying playmaker, Au regista, and then Debora Fernandes hawe na uhuru wa kwenda mbele zaidi. Waitaliano unasema fantasista.
Sasa hapo Hans, mwanzoni ulisema Debra ni register. Lakini hapo umesema anatakiwa asimame na mchezaji ambaye ni kama register, alafu umuite hilo jina lingine la
Umeniuliza position ambayo inaweza ikamfavor.
Yes.
Yeah.
Mwanzoni nimeelezea ambavyo amekuwa anatumika kwenye pair tofauti tofauti kama namba 6.
Aha. Oh, kwamba mwanzoni
Yeah.
Sasa ukiniuliza kwamba pair nzuri ni ipi, nitakwambia kizamani tunasema namba 8.
Yeah.
Yaani naona Dibra atumike kama namba 8. Maybe watu wanaweza wakanielewa vizuri. And then awe na namba 6 ambaye atafanya kazi ya kuprotect back 4 kama ni Kagoma au Augustine Okejepha. And then Debra umpe uhuru wa kwenda mbele zaidi, kuja mpaka nje ya box ya timu pinzani, kushuti hayo mashuti, kupiga hizo pasi, kumanipulate mpira, ndio vitu ambavyo anaweza kafanya. Yani umpunguzie majukumu ya kukaba mara kwa mara. Nadhani position ambayo inaweza ikamfaa zaidi.
Bwana, sawa sawa, tumetazama kwa uzuri kabisa kabisa
Lakini hajatupa madhaifu ya Debra, kwa sababu kila mchezaji ni mzuri, lakini ana udhaifu wake ambao lazima tuujue, ili hata siku akija akidisconnect tunasema okay, leo kidogo utelezi umekataa.
na tumalizie hapo eh?
Nadhani madhaifu ya Debra sio makubwa sana.
Na
Na ukicheza kama namba 6 lazima uwe na sifa kubwa sana ya kutibua mipango. Yaani unaweza ukawa unafanya zile tactical foul, unaweza ukawa unafanya sliding tackle au standing tackles, yani unajua ile kazi chafu kweli kweli. Nadhani kwenye game yake Debra hicho kitu hamna. Ndio maana kwangu mimi namuona hafiti kucheza kama single number 6. Yani anahitajika kuwa na mtu pembeni atakayefanya hiyo kazi chafu and then yeye awe na uhuru wa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ukimtumia kwenye namba 6 ni vitu ambavyo naona bado kwenye game yake hamna. Na nadhani wakati Simba wanamsajili, walimsajili Okejepha akiwa anajua ndo mtu ambaye atakuja kucheza shilingi 6 au Kagoma, and then Debra atumike kama namba 8 ambaye atakuwa na uhuru zaidi wa kwenda kushambulia.
Yeah.
Lakini all in all ni moja kati ya usajili ambao mpaka sasa hivi umenifurahisha na enjoy sana kumuona akiwa uwanjani, kwa sababu yeye mchezaji ambaye ana akili sana, positioning awareness yake ni nzuri, passing ability yake ni nzuri, ana uwezo mkubwa wa kumanipulate mpira, ana uwezo wa kuriski nje ya box kupiga mashuti. So ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba so far.
Crown Media.
Okay.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.